Ni mengi sana, muda ni mchache. William Samoei Ruto aliweza kuzungumza kuhusu kuweka sheria za maandamano mjini Nairobi. Ni sawa, hatukatai, anatupatia mifano za kimataifa, lakini Kenya mambo ni mengi, muda ni mchache. Kitu chochote ambacho kinafanyika na wanasiasa, hatua yoyote ambao wanapiga iko na maana fiche. Nataka tuangalie ni kwa nini aweze kuregulate, na kama kwanza ukusikia hiyo video.
We must have places like what happens globally. You know, protests cannot be in other people's businesses. Protests cannot be in schools or places where people are doing other things.
Ili uweze kuamini kabisa ni mipango ambayo amepanga ya kuregulate hii maandamano, na ni kwa manufaa yake mwenyewe. Anajua kwamba wale vijana wakifika pale State House wataweza kumng'atua anytime kwa sababu hawana mchezo na maandamano yanapangwa kupangwa. Next ni Sabasaba. So, ebu angalia, baada tu ya kuongea vile, co-principal wake ambaye ni Raila Amolo Odinga hajakawia hata baada ya kukashfu CS wa Interior kwa matamshi ya kwamba shoot to kill, ameweza kutoa pia yeye statement ambayo pia inaendeshana na ya William Samoei Ruto moja kwa moja. Sikiza hii video.
Maandamano imehalalishwa na katiba yetu, lakini maandamano yanataka ifanyike kwa njia ya amani. Sisi tulikuwa tunafanya maandamano miaka miwili iliyopita, na tulikuwa tunasema tunataka kufanya maandamano ya amani, lakini ubaya ni ya kwamba tulipokuwa tukitoka namna hii, tear gas. Tear gas inapigwa kwetu. Sasa kila kianza namna hii, vijana vile wanaanza kurusha mawe. Tunataka tuache mambo kama haya. Mnaona nchi zingine kama kule Marekani, kule Ulaya, kule Ufaransa, maandamano yafanyika kila mara. Juzi Israel ilipopiga Iran, kulikuwa na maandamano London, New York, Paris, hata Tokyo. Lakini wanakwenda wanamwambia polisi, tutafanya maandamano, wanakubaliana na polisi, maandamano itatoka hapa mpaka pale, kutoka saa hii hadi saa hii. Ikikwisha pale, wanatoa matamshi yao pale, alafu wanatoka. Hiyo ndio maandamano ambayo inakuwa ya amani. Tunataka tuweke sheria ili maandamano isilete shida.
Yes, ni uoga, ni uoga ambao uko pale. Wameona kabisa jambo la kwanza, kutishia Wanakenya through mitutu ya bunduki haitasaidia. Na wale mapolisi, tumeweka video nyingi sana, make sure umewatch video zangu. Mapolisi wamekataa, wamesema hawatatumika. Opposition ikiongozwa na Rigathi Gachagua imekataa. Wale watu ambao ni wa makanisa wamekataa, na usiweze kusahau kanisa liliguzwa kitambo, na kwa hivi sasa I don't think William Samoei Ruto anaenda kutumia ile njia ya kupinga kanisa tena. So wanaharakati wameanza kuzungumza, na usisahau hata internationally kuna hata katika ma TV za international zimeweza kunukuliwa zikizungumza kuhusu shoot to kill nchini Nairobi. Na usiweze kusahau haikukaa zaidi, Murkomen aliweza kuruka ile kesi mapema ni mapema ili aweze kusema ya kwamba aliweza kuzungumza. So ujue hii kitu inaenda ICC. Kuna watu wanaenda kufungwa, kuna watu hizi video zitawekwa, maandamano ambayo yatakuja. Hakuna polisi anaenda kuua watu. Hizi ni command ambazo wanapatiwa, lakini ukiangalia wanawachwa peke yao. So wametokelezea polisi, wamesema sisi hatutafanya hiyo kazi. Wanaambia kabisa mkubwa wao ya kwamba unatudanganya, hautanitetea. Na ni ukweli kabisa. Na usiweze kusahau jambo ambalo ni muhimu zaidi, pale kotini hawapembelezwi, haijalishi ni abduction. Nataka uwatch hii video ya wakili, si wakili, samahani, judge Mwita akipelekesha kabisa DCI boss pale mjini Nairobi, na haogopi chochote. Anasema ya kwamba kama mnataka shida, muniambie, lakini lazima mtoe huyo mtu ambaye mmemficha, because hakuna Wakenya ambao ni wajinga saa hii. Unakujiwa na masubaru, unakujiwa na ma DCI, Unaenda unapotelea kwa mikono yao na unapotea kabisa. Yaani wako na mchezo ambao wanacheza na binadamu. Ni kama karata. Na anasema kabisa anaenda kuwapa na Bible. Ni Koran. So mimi kwangu hawa ni wanasiasa, hawa ni wale wale wanaenda katika kanisa wanasema Bwana asifiwe, lakini kesho yake wanachoma hata hiyo kanisa. So sikiza hii video tukiendelea.
Whether he's dead or alive.
Your Lordship, as indicated from our affidavit, clearly you've seen the investigations are ongoing.
They have said their story.
Yes.
You have said your story.
Yes.
I'm looking at the two stories.
Yes.
Yes.
Your Lordship, in terms of timing, Your Lordship, we leave it to the discretion of the court. We cannot with certainty say that 3 or 7 days.
We are not interested in any other thing other than the human being.
Yes. I am also interested, Your Lordship.
Yes.
Yes, thank you.
So when can we get this human being?
And Your Lordship, that's something it will be very difficult for me to give.
You know, Mr. Marwa, tell your clients and these people, I'm also speaking to these people.
Yes. Yes.
There is no way a Kenyan will get out of his abode and vanish from this world without trace. It's not humanly possible.
That's correct, Your Lordship.
So let's stop doing drama and stick to what the Constitution speaks to.
Yes.
We may not like it. We gave it to ourselves. Those are the words. And the future generation. So when can we have this person? He may be hiding, I don't know. Yes, because your people, clients are pursuing him.
There's also that possibility. Yes, Your Lordship.
And he has to live like an animal. So, when can I have this person in court?
Your Lordship, could I be given 7 days to investigate my client? And Your Lordship, he can be found even before the lapse of 7 days.
He has been missing since 21st.
I believe 21st.
So today is 10 days. Yeah?
Your Lordship, yes.
All we want is this Kenyan.
Your Lordship, the amount of time.
Where is he? Nothing more. We are not interested in drama. We are not interested in anything. There is a human being missing. So where is he? Is he alive or dead? Just that. The response now is on me. They are asked, looking upon this court to get this person alive or dead.
Huyo ni Judge Mwita ameweza kusema ya kwamba hataki kujua, anataka kijana Ndiangui akiwa uhai ama amekufa, bora watu onyesha kwa wapi, because vijana wengi sana wameweza kupotea, na kuna sheria nchini Kenya. Sheria iko, lakini kuiweka katika practice ni bure kabisa. Huyu mjamaa angekuwa ameshashikwa afungwe miaka yake kwa jela kama amekosea, lakini sasa kushika mtu unaenda unamgongesha kwa ukuta, mwingine sijui amefanya nini, mwingine wanadanganya, anashutiwa alafu anasema si yeye, naye CS wa Interior anasema ya kwamba atatetea wale watu mpaka kwa koti. So I think Judge Mwita alikuwa anataka kuonyesha serikali ya kwamba mmekuja sana, because ni watu ambao wako na watoto, ni watu ambao wako na familia, ndugu, ma brothers and sisters. Lakini kwa maandamano kama kawaida hautaikuta cousin ya Murkomen akifanya maandamano, hautaikuta mtoto wa Ruto akifanya maandamano. Hao wako mashule, hata maybe hawayuko Kenya saa hii, you never know. So all in all, wakati wa Yesu, Yesu alibadilisha watu wabaya kama Paul akamtengeneza kawa Saul, wakawa watu ambao walikuwa wanaua wakawa watu wazuri. Lakini serikali ya William Samoei Ruto inafanya watu kuwa kutoka kwa kanisa kwenda kuua. Nataka uone huyu CS wa Interior, hautaamini, alikuwanga pastor. Unaweza amini? Watch this video. Hawezi amini, huyu jamaa wa pili anaitwa Onesimus Murkomen, ni alikuwa speaker. So ni kama alikuwa ana organize, yeye ndiye alikuwa organize committee, ama hata hii kanisa ilikuwa ni yake. Ilikuwa ni 2003, 2003 ilikuwa ni Kasina for Christ Ministry, yeah? Unasikia mpaka hapo theme, mtu akiwa na kiu na aje kwangu anywe. Hey, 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 hey.
Najua umeshangaa kama mimi, Murkomen CS wa Interior alikuwa pasta akageuka sasa kuwa mtu wa kupeana order wengine wauliwe. Sijui nitamuita direct muuaji, lakini all in all walibadilika kuwa wauaji wakawa watu wazuri, lakini huyu amebadilika kuwa mtu mzuri akaenda kuwa muuaji. I wish you all the best. Haya tu ni maoni yangu nikiwa Mkenya wa kawaida. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya, please na kuomba uweze kusubscribe, like and share, ili napoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima, bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Wiedersehen bis zum nächsten Mal. Ciao ciao. Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zakari. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share, inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini.